بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia zaidi ya sala wa salatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika Aysari Shuruhu ala Usuli Sunna Lilhumaidi, na darsa yetu ya mwisho tunayosoma hii tumeisoma jana, ambayo hukmu ashabi alkabair, hukumu za watu wenye madhambi makubwa. Na tukasema hapa khilafu anna man taraka al-arkanu al-iman au al-islam, yani mtu atakayeacha nguzo za imani au Uislamu kafara, wa man taraka shahadataini kafara, na atakayeacha shahada mbili na kufuru. Wal kufru yakunu biwahidati min arba'ati fama fawqaha, na tukasema ukafiri unakuwa katika mambo manne haya na yanayokuwa juu ya haya manne. Katika manne haya anasema la kwanza riddatun bilqauli, kurtadi kwa maneno, yani kurtadi kutoka katika Uislamu kwa maneno tu. Kama mfano anasema kasabillahi taala, kama kumtukana Allah taala, ayadhan billahi, tunajikinga kwa Allah na hilo kufanya hivyo. Hii ukifanya hivyo tu basi tayari ushartadi. Pia anasema riddatu bil fi'li, pia unartadi kwa kufanya kitendo. Vitendo gani? Kasujudi li ghairi llahi, kama kumsujudia asiyekuwa Allah. Ukimsujudia kiumbe chochote kile asiyekuwa Allah, basi tayari wewe ushartadi, ushatoka katika Uislamu, ushaingia katika ukafiri. La pili, la kwanza hilo, la pili hilo. La tatu anasema riddatu bil i'tiqadi, kurtadi kwa kuitikadi, yani kuwa na itikadi, ka itikadi shirki billahi lillahi sawaan, kama kuitikadi kumshirikisha na Allah sawa sawa, kana hayyan, sawa sawa akiwa yule mtu yuko hai au makbaran, au yupo kwenye makaburi au ghairi dhalika, kuwa hayo, ukamshirikisha Allah na yeyote, kama mfano kitu kiumbe kiko hai au kwenye kaburi, wewe ukakifanya kina uwezo sasa na Allah, ukishirikisha kile pamoja na Allah, basi wewe tayari utakuwa shartadi, ushatoka katika Uislamu. Na la nne la kufanya utoke katika Uislamu, riddatu bishakki fi shay'in mimma sabaqa, yani kurtadi kwa kutia shaka kwa chochote katika vitu vilivyotangulia hivyo. Ukaitilia mashaka Allah, ukamtilia mashaka Mtume, ukaitilia shaka Uislamu, ukaona shaka nao kama dini ya haki au si ya haki, ukaitilia mashaka Qur'ani, wewe ukaona kumiji ni kitabu cha Allah kweli, ukaona mashaka, basi hivi vyote utartadi. Au fi ma jaa bihi din, au kwa yale mambo ambayo dini imekuja nayo, wewe ukaitilia mashaka, ukaona mashaka nayo, hutaki kuyaamini, basi haya yote yatakufanya wewe urtadi, utoke katika Uislamu, na ni sababu za kukufanya wewe urtadi katika Uislamu. Anasema fa amma thalathat, basi ama yale matatu, minha, miongoni hayo, fala yunadhiru tarikuha, wala hapewi muda mwenye kuacha. Kaman lam yatashahad, kama yule mtu ambaye hakushuhudia kumshuhudia Allah mtume wake, walam yusalli au hakusali, walam yasum au hakufunga, liannahu la yuakharu min hadha shay'un an waqtihi, kwani anasema haya yote haya hayawakicheleweshwi yakatolewa katika wakati wake. Wala yujziu min qadha'i ba'da tafritihi, na wala hayatoshelezi haya kulipwa baada ya kukupita kupindukia mipaka yakapita muda wake. Tafriti fihi, yani kupindukia mipaka amdan, kwa makusudi, an waktihi, yani ukaitoa katika wakati wake, ukaupindukia wakati wake kwa makusudi, hasa kuutoa katika wakati wake, halafu ukasema unalipa, basi haitakutosheleza mambo haya. Mambo matatu yapi? Shahada ya kwanza tuliisoma kule nyuma. Katika matatu hayo, ya shahada la kwanza, yani kwa kumtukana Allah, maana yake ndio la kwanza hilo, sio shahada, kumtukana Allah, halafu kwa kusujudi, kumsujudia sio kwa Allah, halafu kwa itikadi, kama kuitikadi kumshirikisha Allah ni sawa sawa tu, akiwa kitu kichukua hai au kaburini, ukaona ni sawa sawa na Allah, tankifanya chochote hichi naweza kufanya kuviomba kama anavyomuomba Allah, basi haya yote haya hayacheleweshi mtu, hapewi muda. Haya akifanya basi Tayari anakuwa murtadi, kisha kufuru. Ama zakatu, ama zaka, famata addaha ajzaat, ama zaka wakati wowote atapoitekeleza basi itamtosheleza. Pengine katika mwaka huu katika wakati wake atekeleze, lakini mwanzo wa mwaka akashindwa kutekeleza, akaja kati ya mwaka mpaka mwisho wa mwaka, basi akashindwa kuingia mwaka wa pili, kabla kumalizika mwaka akatekeleza ya mwaka huu, basi itamtosheleza, itakuwa tayari kishatekeleza ibada ya zaka. Lakini sala ukaichelewesha kwa makusudi, ikapita muda wake, we hukusali, ukaja ukasema nailipa, hailipiki, basi na wewe pale kwa kuiacha kwako kule, wewe unakuwa tayari umetoka katika Uislamu, ni kafiri. Au hukufunga mwezi ukafika, wewe ukaacha tu kufunga mpaka Ramadhani ikaisha, ikaingia Shawali, wewe ukasema mimi nitakuja kufunga mwezi wa Dhulqaada, au nitafunga mwezi wa Dhulhijja, mimi nitafunga, nitailipa makusudi tu, basi hii wewe itakufanya utoke katika Uislamu. Ama zaka, basi muda wote pale utakapotekeleza, addaha ajzaat, inamtosheleza, lakini wakana athiman fil habsi, lakini atakuwa mwenye kupata madhambi kwa kule kuizuia kwake, akawa hakuitoa pale mapema akaizuia, atapata dhambi, lakini itakuwa ishatosheleza tayari, kishatekeleza. Wa amma alhaji famata wajaba alaihi, basi anasema amma hija famata wajaba alaihi wa wajada sabila ilaihi wajaba alaihi wala yajibu alaihi fi i'adati. Anasema basi wakati wowote pale itakuwa ni wajibu kwake yeye juu yake, wa wajada sabili, na akapata gharama zile za kuendea kule, njia kwa maana gharama ile kuendea hija, wajaba alaihi, basi itakuwa ni juu yake atekeleze. Wala yajibu alaihi fi amati alladhi dhalika hatta la yakuna minhu buddu. Anasema wala yajibu alaihi fi amati alladhi dhalika, wala haitakuwa wajibu kwake yeye katika mwaka huo, hatta la yakuna minhu buddu, mpaka iwe yeye hana budi tu na jambo lile, kwa sababu hija ina muda maalum. Kwa hiyo katika mwaka huu ukipita ule masiku ya haji, basi haiwezi kuwajibika tena juu yako wewe mpaka utapokuja mwaka mwingine. Kwa sababu famata addaha kana muaddiyan, basi wakati wowote atakuitekeleza ibada ya hija atakuwa yeye mwenye kuitekeleza. Wala yakun athiman, wala hatopata madhambi fi taakhirihi, katika kuichelewesha hija. Idha addaha kama kana, wakati anapoitekeleza, kama kana athiman fi zakati, kama anapokuwa na mwenye kupata madhambi katika kuichelewesha kuitoa zaka. Lianna zakata haqqu lilmuslimin, kwani zaka ni haki ya Waislamu masakini ambao ni maskini. Habasahu alaihim, amezuia kwa wao wasiipate. Fakana athiman hatta wasala ilaihim, na yeye basi atakuwa mwenye kupata madhambi mpaka ile zaka iwafikie wao. Pale muda wa kuizuia atakuwa atapata madhambi mara mkaizuia. Amma alhaji fakana bainahu wa baina rabbih, basi inakuwa ni kati yake yeye na Mola wake tu. Idha addaha, anapoitekeleza, faqad adda, atakuwa ameitekeleza. Wa in huwa mata wa huwa wajidun mustati'un, na ikiwa yeye atakufa na yeye ni yupo na tena ni mwenye uwezo, wala yahuj, hakuhiji, saala rajaata ila dunya an yahujja, basi ataomba yeye wakati wa kufa arudishwe duniani ili ahiji. Kaichelewesha na yeye alikuwa anaweza kuhiji, hakuhiji mpaka akafa. Basi akifa yeye ataomba arejeshwe duniani aje kuhiji. Wayajibu ala ahlihi an yahujju anhu, na inawajibu kwa watu wake wamhijie ile hija. Wanarju an yakuna dhalika muaddiyan anhu, na tunatarajia kwamba huko kumtekelezea kumfanyia watu wake, basi itakuwa yeye ni mwenye kuitekeleza ile hija, itakuwa tayari ishatekelezeka kwake. Kama lau kana alaihi dainu faqudhiya anhu baada mautihi, kama ilivyokuwa kwake yeye kuna deni, basi pangalihukumiwa kwake yeye, yani lingelipwa ile deni akalipiwa yeye baada ya kufa kwake. Basi na kadhalika hija watamhijia watu wake, na tunatarajia akimhijia itakuwa yeye tayari ishatekelezeka kwake yeye ibada ya hija, hatakuwa tena na dhima ya hija.
Sharhi yake anasema liannaha la tasqutu anil muslim alaqilu illa bilmaut. Liannaha, kwani haya mambo matatu haya tuliyosema mwanzo, haya hayaanguki kwa Muislamu mwenye akili ila kwa kufa tu. Waman taraka salata wasiyama, na yule atakayeacha sala na funga, farajih annaha la tujziuhu an dhalika illa tauba, basi kauli ilikuwa sahihi kwamba hakika yake hii haitamtosheleza yeye, yani akataka kuzilipa haitatosheleza ikawa yeye tayari kazilipa na kaanguka kaondokana na madhambi yale, an dhalika, kutokana na hayo, illa taubatu sadiqa, isipokuwa atapofanya toba ya kweli kabisa ndo atafutiwa madhambi. Lakini kwa yeye ataiacha kwa makusudi funga sala, alafu akasema mimi nitakuja kuilipa au hija, basi hivi haviwezi kumtosheleza yeye kwa kufanya hivyo, isipokuwa taubatan nasuha sadiqan, toba ambayo ilikuwa ya kweli kabisa. Waman qala bilqadai lam yati bidalil, na yule ambaye atakayesema kwamba ataweza kulipa tu, lam yati bidalil, haleti dalili, hana dalili manake. Waman habasa zakat, na yote atakayezuia zaka an waktiha, akaitoa katika wakati wake sharii wa kisheria, athim, atapata madhambi. Wala tasqutu anhu hatta yuadiaha, lakini haitoanguka kwake yeye kutoa zaka mpaka aitekeleze ile zaka atoe. Ama alhaji, haji falmuallif yara annahu wajibun ala tarakhi, mtunzi wa kitabu anaona kwamba yeye ni wajibu yeye ala tarakhi, kwa hata kama ataichelewesha. Wal adillatu qadhiya, lakini na dalili zinazohukumu kwamba anna wujubahu, kwamba wajibu wa hija ala fauri, unakuwa kwa haraka itekelezwe inda alistitaa, pale unapopata uwezo tama, yani uwezo uliotimia, basi unatakiwa uitekeleze pale pale kwa haraka, usicheleweshe. Ndio dalili zinajulisha hivyo, ingawa mtunzi wa kitabu yeye kama unaweza kuchelewesha ukaitekeleza kwa baadaye, lakini dalili zinaonyesha hivyo. Anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na amefaradhisha Allah juu ya watu hija, kuhiji yani kuitembelea albaiti, nyumba ile ya Maka pale, man istataa ilayhi sabila, yule ambaye atakayeweza kuelekea pale, kuelekea kule katika ile ibada ya hija, kuitekeleza ibada ya hija kwa zile njia, maana gharama za kuendea kule. Anasema hadha ghairu sahihi banahu muallif, basi hii sio sahihi aliyojengea muallif ambayo amejengea yeye kwamba anaweza kuichelewesha ala, yani kaijengea muallifu ala hadithi dhaif, juu ya hadithi dhaifu ndo kaijengea hivyo kwamba unaweza kuichelewesha, hadithi ambayo wadhaafahu Ibn Kathir, na amedhoofisha hadithi Ibn Kathir fi tafsiri fi akhiri surati Almunafiqin, katika tafsiri mwisho wa surati Almunafiqin akaiweka hadithi hiyo na akasema ni dhaifu. Warada fi dhalika hadithi Jabir wa Ibn Abbas, imekuja katika hayo hadithi ya Jabir na Ibn Abbas wa Abi Huraira na Abu Huraira wa ghairihim, na wasiokuwa wao. Wanafaqatu alhaji muqaddama ala wasiyati alirthi, na yani hadithi zimekuja hivyo kwamba gharama ya hija inatangulizwa kuliko wasia na urithi. Kwanza gharama za hija zitatolewa mwanzo, alafu ndio uje wasia, alafu ndio uje upatikane urithi. Anasema waqad tamma at-ta'liqu bil hadhar bi mukhtasarin ila huna, na imetimia taaliki kwa mukhtasari mpaka hapa insha Allah. Tumemaliza darasa yetu na kitabu tumemaliza hapa katika hii sharha Aysar Shuruhu katika Usulu Sunna ya Humaidi, ndio tumemaliza leo hapa insha Allah taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.